Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa nataka nichukue nafasi kwanza kusema poleni sana kwa mheshimiwa seneta, nataka niseme ambaye anataka kuwa gavana wetu, nataka niseme poleni sana. Mimi nimekuwa ningekuja mapema, lakini nimekuwa kwa constituency, nikasema kwa heshima, kwa sababu umetufanyia kazi kwa miaka mingi sana, na watu huko hata kwa Wanga wetu wanapenda wewe. Sasa ingekuwa makosa na mimi ndio wanaita Wanga trustee ambaye anaongea mambo ya huko chini, nikisema wanasikia, wanasema Peter Salasya amesema. Sasa nataka nichukue nafasi kuambia pole, wacha Mungu akupatie nguvu during this hard time. Esema la manyire tawe sielangwa Peter Salasya, na mimi nataka pia niungane na wengine viongozi wote mkiongozwa na kiongozi wa Linda Mwananchi ambaye yuko hapa, kiongozi wa Linda Mwananchi, si ndio? Sasa mimi nikiwa nimesimama hapa, unajua mimi ni mtu ambaye naangalianga mbele kabisa, na mkiona nikisema kitu mnasikiza Peter Salasya anasema nini. Sasa nataka niwaambie hivi, mimi nilipigwa kule Nyayo Stadium kwa sababu nilikuwa one of the people ambao hawakuwa wanataka mambo ya broad based pale, na sababu nyingine nilipigwa pale ni kwa sababu niliambia serikali ya Kenya Kwanza inadanganya baba wetu Raila ati wanamtaka kuwe AU chairman, na mimi niliona watu wanamdanganya ili ya kwamba aende anguke kura. Sasa hiyo vitu ndio ilifanya mimi nikapigwa kule. Na huyu ndugu yangu pia nikaangalia nikasema kwa sababu hii venye nimeona ODM ishaingia katikati ya serikali ya Kenya Kwanza, na hakuna venye huyu mheshimiwa Sifuna atatoa hiyo ODM katika minyororo ya Kenya Kwanza, wako katikati. Nikamwambia atoke huko. Mheshimiwa wengine akasema, oh, Peter Salasya anadanganya, anadanganya. Lakini yote baadaye imekuja kutimia ya kwamba Peter Salasya alikuwa anasema ukweli. Na umefanya vizuri kuja kuongea na sisi ili ya kwamba tukupeleke venye unataka. Juzi mimi nilisema nimekupatia green light ya kwenda kutafuta mambo yako. Nilifikishwa habari na komando. Komando akasema Peter Salasya kuja ungana na hapa hapa na pale. Sasa mimi nataka niwaulize watu wa hapa Kakamega swali moja. Kama kuna mtu ambaye ameteseka, mimi nilitolewa kwa komiti zote kwa sababu ya ODM. Mimi ndio nilikuwa naweka sufuria kwa kichwa yangu. Sasa nikakuja nikapelekwa kwa sababu nilisimama na msimamo. Sasa mimi siwezi kubali tena hii serikali tena irudi mwaka mwingine ile mwaka inakuja 2027. Sasa nataka niwaulize nyinyi watu wa hapa, na nataka tuungane na nyinyi. Mimi nataka niwaulize, mnataka tuongee story ya kutoa William Ruto hii ama mnataka tena tuanze kuleta mchanganyiko? Tunataka tuongee story moja, si ndio? Sasa mimi nataka Mheshimiwa Eugene Wamalwa na Mheshimiwa Sifuna, kwa sababu mimi nimetembea Kenya hii kuliko nyinyi. Sasa nataka mkae chini mjifungie kwa sufuria moja, mjiulize mnataka kunipatia nani niwasaidie. Mimi mkiniona niko huko nawatengenezea. Mureshe mbole, reshe mureshe mbole.
Haya, Baluya, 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 unasikia hii mchezo yenye unaona kijana Salasya anasema Edwin Wamalwa, sorry, Edwin Sifuna wakae kwa room na Eugene Wamalwa wasikizane. Kijana, sikia, kuanzia saa hii mimi ndio nilikufanya ukawa MP. Ulikuwa unapigwa kama kuku na Washiali na Malala. Sikia vizuri, there will be no meeting ya kuzungumza mambo nani atakuwa rais kati ya Eugene Wamalwa na Sifuna. Wamalwa, kuja uzungumze, ukubali kwamba Eugene wewe uko nyuma ya Sifuna, wote tumuunge mkono. This is how we want to run our country. Karibu Mheshimiwa Eugene. Haya, sasa Mheshimiwa Eugene Wamalwa bado anafikiria kama atakuja au la. But because this is not a rally, it's a funeral, we move on.
Sasa ningependa kukaribisha Mheshimiwa Malala. Malala, nimeona ukiingia. Njoo.
Bas, familia ya baba yangu Boni Khalwale, wakazi wa Ikolomani, viongozi wote ambao wamekuja hapa wakiongozwa na mandugu zetu wakubwa Mheshimiwa Edwin Sifuna na Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Mimi leo nimekuja kusema pole pole kwa baba yetu Boni Khalwale kwa kupoteza mke. Boni, najua ni uchungu sana kupoteza yule ambaye unapenda, na ningependa kupatia himizo kwamba tinya tinya. Na hata nilikuwa nikikuja nikasema sisi jamii ya mkoa wa Magharibi tutakaaje wabaya? Tunakuja kuomboleza ndugu yetu Boni na bado tunamwachia kazi ya kufanya. Boni, mimi nilikuwa naomba wewe ungekaa chini tukusaidie hii kazi so that tuomboleze vizuri tufike mwisho. Lakini kwa sababu labda umeamua hivyo ndio inafaa ikue, mimi nitaheshimu sababu hapa ni kwako. But tabia mzuri ingekuwa tukusaidie kuosha vyombo, kufanya nini. Jambo la pili, Boni, mimi nakushukuru wewe sababu huyu Sifuna, you might like or don't like Boni Khalwale, lakini akifanya jambo mzuri mimi husema. Jambo la kwanza, yeye ndo alianzisha hii safari ya Sifuna when everybody else hakuwa anajua hata Sifuna anaweza kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Mimi Boni, nataka umebaki na jambo moja la kufanya, kusaidia huyu Sifuna. Mumeona jana usiku the IEBC imeweka gazette notice ya program ya uchaguzi. Imepeana zile deadlines kwamba ni lazima mfanye kitu fulani by siku fulani. Boni Khalwale, you are the game changer here. Mumeona wamesema kwamba kama unataka chama yako iparticipate in the next year's election, peleka majina na signatures za watu wa chama yako by 15th October. 15th October. So tumebaki na karibu siku 50 peke yake tupeleke majina za zile vyama zitaparticipate kwa election yetu. Mimi naona serikali ya William Ruto imeanza kukoroga na kumchenga ndugu yetu Sifuna. Tuangalie vizuri sana kwamba kwa siku 50 you cannot register a new political party. Boni Khalwale, wewe uko na chama, uko na chama yako. Kama unapenda huyu Sifuna, wachana kukuwa party leader wa hiyo chama, patia Sifuna aitumie kutafuta urais wa Jamhuri ya Kenya. Then we shall know that you are serious. Mtoto wetu hawezi kuwa anahangaika, anatembea left, right and center, anatafuta chama ya kusimama, na wewe uko na chama. Boni Khalwale, chukua chama yako, patia Sifuna awe party leader wa hiyo chama, tuende kwa debe kama jamii ya Mulembe. Jambo la pili, mimi naunga mkono sentiments ambazo zimesemwa hapa leo kwamba kwa muda mrefu sisi jamii ya Waluhya tumekuwa tukigawanishwa. Musalia Mudavadi akitaka kuenda pale juu, Wetangula anamvuruta chini. Wetangula akitaka kwenda pale juu, Oparanya anamvuruta chini. This time round ni lazima tubadilishe hiyo mitabendi. Tumeamua na viongozi wote wamesema kwamba ni huyu Edwin Sifuna. I want to declare here, As a young leader in Western Region, mimi nitaunga mkono huyu Edwin Sifuna awe rais wa Jamhuri ya Kenya. Na mwisho, huyu Sifuna kwa sababu nyota imemwangalia, hatutaki afanye makosa Shikuku alifanya, Musalia alifanya, kwamba Sifuna haezi kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya kama Waluhya peke yao ndio wanamuunga mkono. Ni lazima tutembee kule nje, tutafute marafiki. Na mimi nashukuru marafiki wetu Babu Owino, Orengo kwa kumshikilia mtoto wetu. Vile vile pia mimi
Mumeona mimi ni deputy party leader wa Riggy G. Nikiwa pale kwa Riggy G, nataka kuhakikishia Edwin Sifuna,
wakati jina yako inakuja kwa meza, mimi tumeshaanza kusemezana na Riggy G kwamba akuunge mkono pia wewe ukuwe rais wa Jamhuri ya Kenya.
Sasa mkiniona niko kwa DCP, ndugu yetu Osotsi, usinikasirikie ati mimi niko kwa DCP. Ndugu yangu Jack Wamboka, usinikasirikie.
Ujue mimi natafutia Sifuna 7 million votes ambazo zitamsaidia awe rais wa Jamhuri ya Kenya. So tafadhali mwache mimi ni balance balance. Jack Wamboka, nilikuambia wacha kupanga Kakamega, rudi Bungoma panga, wachia sisi Kakamega, tutaelewana na huyu Boni Khalwale. Otherwise asanteni and Boni pole, pole sana.
Thank you.
Kala.
Thank you.
Kala. Thank you and may God bless you. Asante.
Asante sana Baluhya. Nenya mumbulichiti. Baluhya. Shimwakhaulira Peter Salasya. Shimwakhaulira Malala. Malala. Kama kweli maneno ya Riggy G kuunga Sifuna mkono ni ukweli, mbona hiyo unasema ukiwa hapa usisemi kama uko Mount Kenya? Nataka ujue kwamba Malala, ujue kwamba we are not joking. Seated there are my two sons wenye walikuwa na wewe Musingu High School. I am serious. Uchanja ya kurukaruka ndio ulirukaruka kutoka ANC ukaja UDA, mmeua UDA, mmebaki kwa mataa.